Wengine hutaja wake zao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kama una akili, piga makofi na vigelegele. Nisikilize neno la Bwana aliye hai. Biblia inasema japo najivunia mambo ya kupita, dunia inapita, mambo yote yanapita, lakini neno litadumu imara. Ngoja nikwambie, ngoja kidogo nikwambie, nisije nikapitiza kidogo. Yule bwana akakata shauri, akakata utepe, akaenda kumwona mwenyeji wake, akavunja ushamba, akasema, ndugu yangu, akasema ndiyo mwenyeji wangu, ndiyo mambo ni magumu, nitajiarishia, mambo ni mazito, naomba unisaidie ndani ya chumba chako. Nimeenda pale nimekosa choo, isipokuwa nimekuta kuna room. Akaenda. Ni vizuri utoke ukaenda kwa Yesu, umwambie mimi ni mshamba, nimekuja kwako unisaidie. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Piga makofi na vigelegele. Ni vizuri wakuone mshamba. Yule baba akamwona ni mshamba, wakamwona fai, lakini amefanya maamuzi ya busara, akaamua kwenda ili apate msaada. Wakamwambia, oh my friend, umefanya jambo jema kujisacrifice kwetu, ngoja nikuonyeshe. Walipoenda akagusa mwenyeji anacho, mwenyeji wetu ni Yesu. Tenda kwa Yesu peke yake. Yesu ndiye mwenyeji wako. Biblia inasema dunia hii sisi wote ni mavumbi, tunapita tu. Mama, unajivunia nini? Nikuulize swali, wewe mama unauza biashara, unajivunia nini? Nani aliye msaada wako? Hesabu za kuishi duniani huzijui, hata aliyetangulia hujamzidu sura, lakini Mungu bado amekuweka salama. Ni kwa sababu amekuwekeza ili baada ya kupikize na hukumu. Walio wa Yesu Bwana na wajua, makofi na vigelegele. Biblia inasema yule yeye mwanafunzi akajibiwa, ndipo Yesu akamwambia, mwanafunzi wangu, sikiliza, unayaona haya mawe? Akasema, naam Rabi. Haitasalia jiwe juu ya jingine, wala jengo juu ya jingine. Maana yake ni nini? Alipomwambia halitasalia jiwe juu ya jingine, maana yake atawapasua vichwa, mambo yote yatapita, ulimwengu utapita, biashara zitapita, uzuri wa sura utapita. Umar mmoja ni kujuzi niliwaeleza juzi, niwaeleza kisa kimoja. Majuzi kati imetokea gonjwa moja ambalo limetikisa ulimwengu. Ile gonjwa